أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد، ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، واحنا طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب داب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين، قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين، ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم.
Panga rumu yako, lakini ile rumu inakuwa ina nafasi ya kutosha, waweze ukalala wewe vizuri, ikiwa ni pahali pa wageni umepata. Yani hii ni katika mazuri ya mwanadamu, lao Allah atamruzuku ayapate haya mambo. Wazi? Na Imam Muhammad bin Abdul Wahhab anasema ni uzuri ulioje mtu kupata mwanamke ambaye ni mzuri, yani mwanamke mwema, ni uzuri ulioje. Yani ni uzuri sana lao mwanamume atapata almar'a as-saliha, alafu mwanamke ambaye yule mume anapoghafilika katika kufanya jambo, yule mwanamke anamkumbusha. Tumefahamiana mpaka hapo? Umesahau, pengine atakana uswali, umesahau, yule mke anakukumbusha. Mathalan, kumeadhiniwa, wewe hukusikia ama una shughuli, zauja saliha akawa anakwambia qum ya fulani faqad nudiya lis-sala, fulani enuka, kumekimiwa, kumeadhiniwa kwa ajili ya swala. Qum ya fulani fasalli dhuha, enuka uende ukapate raka mbili za dhuha, enuka angalau upige raka mbili za usiku. Yani huyu mwanamke anakuwa ni neema kubwa sana. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja amewahi kuzungumza akasema, rahimallahu mraa, ay rahimallahu rajulan, Allah amrehemu. Mtume anaomba dua, angalia, Allah amrehemu mwanamume qama minal laili, ambaye ameinuka usiku, fasalla, akaswali raka zake mbili usiku, thumma aiqadhat imra'ata, kisha akamwinusha na nani? Na mke wake. Fa abat, lakini mke wake akafanya nini? Akakataa.
Lakini Mtume anasema in abat, mke wake alipokataa, nadhaha fi wajhiha alma, akachukua maji akamnyunyizia katika uso wake, faqamat, akainuka, wakaenda akaswali wote. Huu mume anaombewa dua na Mtume, Allah ampatie rahma. Lakini pia Mtume akasema, na hapa ndio ambapo tunapataka, wa rahimallahu mra'atan qamat min al-layli, na Allah pia mrehemu nani? Mwanamke ambaye ameamka usiku akaswali, kisha akamwamsha na mume wake. Mume alipokataa akamwamsha kwa kutumia maji, mume akainuka. Huyu ndio zauja saliha ambaye tunamzungumza, yani anakuwa ni msaada kwa mume katika masala ya ibada yake, anakuwa ni msaada kwa mume katika masala ya dini yake, bali ni msaada kwa mume wake katika kumuunganisha na watu wake. Asiwe huyu mwanamke ndio vurugu mechi, yani yeye ndio kivurugo, akimuona ile na watu wake yeye ndio anakuwa kisirani, mbona huendi kwetu na kuona wewe sana na ndugu zako. Hapana, mafahamu. Kisha hadithi nyingine Mtume aliulizwa, aliwaambia masahaba, ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, jamani, je, nisiwaelezeni nyinyi katika wanawake zenu mwanamke ambaye ni wa peponi? Mtume akawaambia alwalud, alwadud, alwalud, alwadud, alwalud ni yule mwenye kujua mapenzi, mtaalamu wa mapenzi, lakini pia mtaalamu wa kuzaa, ambaye anazaa sana, ambaye anapenda sana. Kisha Mtume akasema ambaye akifanya makosa anaweza yeye akaushika mkono wake akajipeleka mwenyewe kwa mume wake, akamwambia mume wake, hadhihi yadi fi yadika, yani manake ni adhibu. Nafahamu? Angalia, huyu ni mwanamke ambaye yani yuko radhi kumwambia mume wake, mimi nimekosea, naomba unichukulie hatua, yani unikemee, kama itakuwa ni kuniadhibu, ni kufanya nini. Hii ndio alama ya zauja as-salihah. Tufahamiane mpaka hapo ya ikhwa? Naam. Hadhihi yadi fi yadika. Waqad qila qadiman, na kitambo imesemekana, la tankihu minan nisa'i sita, la tankihu minan nisa'i, msioe katika wanawake aina sita. Yani hawa wanawake ni hatari kwa usalama. Asema la tankihu minan nisa'i sittatun, anasema la annana wa kwanza, la annanatun, yani huyu mwanamke wa kwanza asiolewe. Annana ni kathiratu tashakki, huyu ni mwanamke ambaye anapenda kulaumu sana. Mfahamu? Aiyo. Huyu ni mwanamke hatari, yani yeye kila kitu, mume wangu amenifanya hivi, mume wangu amenifanya hivi, sijui jana sijui tukufanya hivi. Wala mannana, wala mannana. Lakini pia mwanamke aina ya pili ni mannana, mwanamke ambaye anapenda sana kusifu, yani kujisifu yeye. Kuna wanawake wengine akiolewa anapenda sana kujisifu kwa mume wake, mimi kwetu si kuko hivi, kwetu hata hapa hii, unaona hii TV hii kwa babangu kule iko kubwa kuliko hii, wewe hata hii hata si nzuri hii. Kwetu mimi hata kabla unioe wewe nilikuwa nikivaa vizuri, hapa mateso tu hapa. Yaani mimi wewe unipata mimi, wewe atakana ushukuru sana. Maana mimi hata si klasi yako wewe. Yaani imekuwa kama ajali wewe kuni. Na mimi kwangu inabidi nisubiri, maana wewe bwengo si hadhi yangu mimi. Mafahamu? Huyu ni aina ngapi?
Ya pili, wala hannana. Wala hannana. Hannana ni mwanamke ambaye ameolewa huku lakini amsifu yule kule. Ameolewa na Muhammad lakini mashallah Salim yuko vizuri. Wazi? Wala haddaqa. Haddaqa ni almar'a allati tashtahi ma laysa indaha. Tashtahi ma laysa, maanake ni mwanamke ambaye yeye hutamani vitu ambavyo hana. Mafahamu? Akija kwao kuna kitu yeye apenda dera, anapenda ile ambalo limvaliwa na Salma, lile alilovaa yeye si nzuri. Akiona mpaka simu ile ambayo anao yeye, hata ukamnunulia ile ukimpa ile aliyokuambia uaitaka, akiona mwenzake ana nyingine, basi hii simu gani hii? Simu zimpitwa na wakati, mimi nilikwambia kitambo ununulie, mpaka impitwe na wakati. Mafahamu? Huo ni wangapi?
Nne.
Watano. Wala baraqa. Baraqa huu ni yule mwanamke ambaye yeye masaa 24 yeye ni kujipodoa tu, yeye kwenye kioo tu. Kuna wanawake wengine hamuhul akbar, hamuhul akbar ni azina, yani atavaa vipi aonekane smart. Wangapi huo tunakwenda?
Sita.
Ha?
Sita.
Wala shaddaqa. Wala shaddaqa. Huyu ni mwanamke ambaye ni kama vile tunasema shiriku. Shiriku ni mtu gani?
Saba.
Huyu mwanamke hatari sana. Kuna wanawake wengine Allah amewapa singaje, pia wanaume wako, lakini ikiwa kwa mwanamke ni hatari. Maana unajua mwanamke atakana awe ni haia, awe na haya. Wewe umekwenda na wageni, hata kama wazungumza kitu ambacho yeye wakijua, hata pengine yeye ndio alikuwa amekueleza, kisa wewe amueleza rafiki yako, asiingililie pale. Sivyo hivyo Sheikh Ali, yule bwana ndio alikuwa mchokozi yule, ushafahamu? Wasikia shemeji hapo? Haya mazungumzo ya wanaume, kaa utulie. Mfahamu? Kuna watu wengine huwa wanawake wengine wako hivyo, akikuona wazungumza haondoki, ataketi pale, mara ashachangia, mara mpaka mwisho inakuwa sasa nyinyi mnamsikiliza yeye. Ile mwenzako akiondoka anakwambia Sheikh, pale umeoa kweli pale. Hali ile mazungumzo ya wanaume hata haogopi. Wazi? Kisha mwanachuoni mmoja anaitwa Sha'rawi akasema azauja saliha ni nani? Akasema hiya almar'atu almu'mina. Azauja saliha na Sha'rawi.
Asema nani mwanachuoni? Taala.
Sha'rawi si mshairi, ndio jina lake. Yeye ametafsiri akasema zauja saliha hiya almar'atu almu'mina, ni mwanamke mu'min al'abida allati tahfadhu nafsaha wa zawjaha fi nafsihi wa irdihi wa tahfadhuhu fi malihi wa waladihi. Azauja saliha ni mwanamke mu'min abida, ambaye anadumu katika kufanya ibada, ambaye tahfadh nafsaha, anaweza kuhifadhi nafsi yake na pia anaweza kumuhifadhi mume wake katika nafsi yake, yani kwamba hawezi akatembea nje. Mafahamu? Wa irdhihi, na pia anaweza kuhifadhi heshima ya mume wake, na aweza pia akahifadhi mali ya mume wake. Unajua mwanamke haruhusiwi kutoa chochote nyumbani katika mali ya mume wake pasi na idhini ya Ya mume wake. Hasa akaweza kuhifadhi hivyo, na aweza pia akawa anaweza kuwahifadhi watoto wa mume wake, sawa sawa iwe amezaa yeye au mume alizaa na mke mwingine akakabidhiwa yeye, awe anaweza kweli kuwalea vizuri na kuwachunga. Huyu ndio sifa za zauja saliha. Wa hiya allati tuhsinu muamalata zawjiha wa ahliha wa jiraniha. Pia zauja saliha ni yule ambaye anaweza kufanya muamala mzuri wake yeye na mumewe, wake yeye na watu wa mume wake, yeye na majirani zake. Unajua, ukipata mwanamke mwema inawezekana wewe ukawa una roho mbaya, una matatizo, lakini mume wako mkeo akaiziba ile mpaka ikawa watu hata hawahisi kwamba wewe mbakhili. Mafhumu?
وهي لا تحسن وهي لا تحسن.
Ha? Tuhsin muamalata zawjiha wa ahliha wa jiraniha. Wa tuhsin aidan idarata baitiha, na pia akawa anaweza kufanya uzuri kupeleka yale mambo ya nyumbani kwake, kuwapeleka mambo ya nyumbani, kuna kitu kadha, yani mambo yale ya nyumbani akawa yapeleka vizuri, ambayo mwanamke inaaminika kwa nyumba yake ndio kama vile empire, kama vile mamlaka yake, mamlaka tuhaswaghira, ni kama eneo lake la utawala. Kwa hivyo akawa anajua kupangilia mambo yake ya nyumbani vizuri. Mafahamu? Na anasema fa in kanat almar'a saliha, in kanat almar'a saliha saluha albaytu kulluhu, basi na nyumba nayo itakuwa mzuri. Kwa hiyo nasema kwa sababu azauj, mume, yaqdi fi manzilatihi sa'atin qalila, alaysa hakadha? Mwanamume mara nyingi muda wake atakaokaa nyumbani ni mwingi ama ni kidogo? Muda ni kidogo. Muda wakati hii atautumia nje, pengine kazini. Lakini mwanamke muda wake mwingi anautumia akiwa nyumbani. Hasa ikiwa yule mwanamke ni mwanamke mwema, basi na nyumba inatarajiwa kuwa nyumba njema, inatarajiwa kuwa nyumba mzuri. Wa in kanat almar'a fasida, lakini na mwanamke akiwa ni mwanamke mbaya, sio mar'a saliha, fasada albaytu kullu, na nyumba pia inatarajiwa kufanya nini? Kuharibika. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo? Wa hiya bimathabati alqalbi lilinsani, hali ya kuwa mwanamke ana daraja kama vile ya moyo fi jismi linsani, katika mwili wa mwanadamu. Moyo unafanya kazi gani? Mtume alisema moyo, inna fil jasadi mudgha, katika moyo, katika mwili kuna nyama. Idha saluhat saluha aljasad, ile nyama ikiwa mzuri, basi na mwili unatarajiwa kuwa mzuri, na ile nyama ikiwa mbaya, ikifisidika, na mwili mzima unatarajiwa kufisidika, ambayo Mtume akasema ni qalb. Kwa hivyo mwanamke naye katika nyumba anafananishwa kama vile moyo katika mwili wa mwanadamu. Moyo ukiharibika na mwili wote unatarajiwa kuharibika, lakini na moyo ukiwa mzuri, mwili wote unatarajiwa kuwa ndio mwanamke. Mwanamke akiwa mwanamke mwema, nyumba inatarajiwa kuwa njema, na mwanamke akiwa mbaya, nyumba inatarajiwa kuwa mbaya. Allah ametupigia mfano huu katika Qur'an, ni akituambia kashajaratin tayyiba au kashajaratin khabitha, mafahamu? Au pia baladu tayyib. Mwanamke akiwa mzuri ni kama vile kashajaratin tayyiba asluha.
أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي.
I love you, Allah.
يلي كنت في بالي دايما أنا بدعي ليكي، يلي كنت في خيالي انتي نصيبي مكتوب، بسأل ربي في صلاتي انه يعطرني فيكي، وربي عالم بحالي جمع فرح قلوب. والليلة جينا بالفرحة وعروسة في أحلى طرحة، نورها يملى المكان، ضحكتها فيها أخلاق ودين، ما أقدرش أوصف أدابها ولا جمالها في حجابها. ملك لا مش إنسان، تعويض يا ناس صبر السنين. حالف على نفسي إني شايل أنا قلبي ليكي مفتاح يكون معاكي، انت لقلبي النور، طالب منك يا عمري انك تاخدي بإيدي للجنة، أروح معاكي نتهنى أحلى حور. والليلة جينا بالفرحة وعروسة في أحلى طرحة، نورها يملى المكان، ضحكتها فيها أخلاق ودين، ما أقدرش أوصف أدابها ولا جمالها في حجابها. ما أقدرش أوصف أدابها ولا جمالها في حجابها. ملك لا مش إنسان، تعويض يا ناس صبر السنين.
إن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر أعجبني ومشاركة الفيديو، ولكي يصلك كل جديد اشترك في قناة
I love you Allah.